Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
MCL Extra.
Siku ya jana bwana, wasanii wa filamu nchini Tanzania, watu wa Bongo Movie kwa kushirikiana na mtandao wa kuonyesha filamu za Kiswahili Swahili Flix, waliandaa press conference na wakawakaribisha waandishi wa habari pale kwa ajili ya kuweza kusikia ni kitu gani ambacho kilikuwa kimekusudiwa kutajwa na watu wa Bongo Movies. Watu kibao walifika pale, wasanii mbalimbali, lakini ishu iliyotokea ilikuwa ni kama utata hivi, na huo utata umeendelea mitandaoni hadi sasa, kwani watu wa tasnia ya habari wameonekana kukerwa na kitendo alichokifanya msanii wa Bongo Movie Irene Uwoya, mwigizaji huyo maarufu sana hapa nchini, kuamua kuwatupia pesa au kuwamwagia pesa waandishi wa habari. Hapo issue imesambaa sana na ndio issue ambayo ipo mitandaoni kwa sasa. Watu wengi wanaonekana kumind waandishi wa habari kidesign fulani, kama naonekana tumeonyesha njaa sana, lakini Uwoya pia amefunguka baadaye kwenye mtandao wake wa kijamii na kufunguka tu na kuliweka wazi yeye ni kitu gani kilimfanya afanye vile. Yeye akafunguka na kusema ilikuwa ni feelings tu, hisia, sababu ana upendo na waandishi wa habari, bila waandishi wa habari hakuna yeye. Kaandika vingi sana kwenye page yake ya Instagram, unaweza kuingia hapo kwenye Irene Uwoya utaona alivyoomba radhi kwa waandishi wa habari. So waandishi wa habari wamekuwa na comments tofauti kuhusiana na tukio lile. So tunapiga story na waandishi wa habari kuweza kujua wao wanalichukuliaje lile tukio la Uwoya kufanya vile.
Kwa kweli kama mwandishi, kitendo ambacho alikifanya msanii Irene Uwoya kimenisikitisha sana, kwa sababu ni kama ameonyesha, yani kama udhalilishaji, kama amewadharau waandishi kwa kile ambacho alikifanya, kwa sababu kulikuwa kama watu walitoka walikotoka kwenda kumsikiliza yeye, inatakiwa naye afanye ustaarabu, wafanye kile kilichowapeleka pale akimaliza, na kama aliona kulikuwa kuna haja, kwa sababu sisi katika misingi yetu ya uandishi wa habari, masuala ya pesa pesa hivi sisi tunazingatia misingi ya uandishi wa habari. Kama aliona kuna haja ya kuwapatia labda ile pale kaona kawasumbua, labda kama alivyosema ameweka muda mrefu kuwapoza, angekuwa na utaratibu maalum ambao angeutumia kuwapatia hicho kiasi ambacho walikuwa wamejiona, lakini kuwatupia vile ni kama amewadharau na kuwafanya, kwa sababu tunavyofahamu wote pesa ni kama shetani. Ile pesa alivyoiweka pale, hata kama wangekopo kundi lingine la watu, hata wangekopo kama walimu, wangekopo sijui watu gani wa aina tofauti, as long as imewekwa hela imetupwa, lazima binadamu tunajua jinsi tukiona pesa tunavyokuwa, lazima wangeweka kuichukua. Kwa hiyo yani mimi naona alikosea. Sawa, nimeona kama kuna post ameposti kuomba radhi, lakini naona kama haitoshi. Kama walivyoitisha press conference kufanya kile alichokifanya, aitishe press conference nyingine vile vile akaombe radhi mbele ya waandishi wa habari, kwa sababu ametudhalilisha.
Mimi naitwa Exaudi Mtei, ni mwandishi kutoka Mwananchi. Of course ameomba msamaha na tumemuona akiandika kwenye akaunti yake ya Instagram, lakini kwa maoni yangu mimi bado sijaridhishwa na aina yake ya msamaha kwa sababu haonyeshi kujutia kile alichokifanya. Na maoni yangu mimi nawaza angefanya kile alichokifanya jana cha kuita waandishi wa habari, ingekuwa ni rahisi zaidi pia kuwaita, kuwaelezea kilichotokea, lakini pia kuwaomba msamaha waandishi. Sababu nimeona Steve Nyerere pia amezungumza, lakini Steve Nyerere hakufanya kile kitendo, amekifanya Irene Uwoya mwenyewe. Kwa hiyo ni busara zaidi kama ataamua kuwaita wanahabari na akaamua kuzungumza nao sasa wenyewe kwamba jamani, nisameheni kwa hiki, nilikuwa namaanisha hiki, na tuone kabisa ana roho ile au ana sura ile ya kuomba msamaha na kueleweka. Hayo ndio maoni yangu.
Kitendo alichokifanya Irene Uwoya sio kitendo cha kiungwana. Unajua waandishi wa habari, mbali na kuwa waandishi wa habari pia ni binadamu. Huwezi kumtupia mtu, huwezi kumtupia pesa binadamu.
Mtu yani ule utu haupo, umeona? Hata kama alisema kwamba sio amefanya vile kwa nia ya kutunza, huwezi kumtunza mtu kwa kumtupia hivi. Ni kama vile mbwa unamtupia chakula. Unajua hata mbwa ukimtupia chakula hali amefanya wanahabari wadharaulike kwa kiasi kikubwa sana kwa kitendo chake kimoja alichokifanya. Pengine yeye alikuwa hajui impact yake ni nini. Unajua wakati mwingine sifa zikuzidi sana, unaweza ukaamua kufanya jambo lolote tu ile bila kufikiria impact. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba katika leo binadamu, kabla hujafanya kitu tafakari kwanza matokeo yake ya kufanya ile jambo ni nini.
Kwangu mimi naona kabisa kwamba what Irene Uwoya did ilikuwa ni kitu planned. Hakufanya kwa makosa, kwa sababu she's an experienced actress, amedeal na media for many many years. Kwa hiyo kitendo cha kuwarushia hela vile, alijua kabisa the effects of the actions that she did. Na the fact kwamba ka apologize doesn't really do anything to justify her actions. Alikosea kabisa. Us as journalists, hii ni profession ambayo inatakiwa iheshimiwe. Umeona, we help actresses kwenye bongo movies, bongo music, tunawasaidia wote. Kwa hiyo her doing that ilikuwa yani ni udhalilishaji wa hali ya juu. Kwa hiyo her apology kiukweli doesn't seem authentic and it doesn't really come from her own experience of dealing with the media. Kwa hiyo anachofanya sio kitu kizuri. Ndio, she needs to call a press conference to apologize to the media formally.
Mimi Elias Msuya, niko Mwananchi. Kama mwandishi wa habari nimesikitishwa na ile video ya msanii anaitwa Irene Uwoya. Kwa maoni yangu mimi nadhani asipewe tena coverage hasa kwenye hilo tukio ambalo wanalitangaza, ili kumuonyesha kwamba waandishi wa habari hatukufurahishwa, na hili pia liwe funzo kwa waandishi wa habari kutojiingiza katika mambo ambayo yanaweza kudhalilisha taaluma ya waandishi wa habari. Asante.
Haya, mimi naitwa Lilian Timbuka, ni mhariri wa habari wa gazeti la Mwananchi. Kitendo cha Uwoya alichofanya jana, binafsi naona kwamba yeye mwenyewe hajitambui na waandishi nao walioshiriki kwenye hicho kitendo nao hawajitambui, kwa sababu Uwoya kama angejua anafanya kitu gani kwa mustakabali wa maisha yake yeye, mustakabali wa fani yake na taaluma ya waandishi wa habari, asingefanya hicho kitendo alichokifanya. Huwezi ukachukua fedha ukamrushia mwandishi. Na siku zote tunasema mwandishi akiwa kazini, yuko kazini kama wafanyakazi wengine, anafanya kazi, hafanyi kazi ya kuhongwa fedha wala kutunzwa fedha. Fedha zinatunzwa huko. Anasema kwamba anaomba msamaha, alikuwa anatoa zile fedha kwa sababu alikuwa anatunza. Unamtunza nani? Yuko kazini. Leo hii mtu anaweza akasimama akaenda kumtunza mtu ofisini kwake? Ni kitu cha kitoto, ni kitoto sana. Kwa hiyo yeye ilipaswa ajitambue mwenyewe kwanza, na ilitakiwa atathmini anakwenda kufanya kitu gani. Lakini na wale waandishi wetu wale sasa, mimi binafsi nasema pengine sisi viongozi ndani ya vyumba vya habari tuanze kuchukua hatua, tuanze kuwafundisha waandishi wajitambue, na especially hawa waandishi wachanga ambao ndio wanaibukia kwenye tasnia.
Video clip ile inayoonyesha tukio lile la juzi la waandishi wa habari wakigombea fedha zile na yule msanii alivyozitoa niliona. Nilijaribu kutizama kwa zaidi ya mara 5 mpaka 6. Kimsingi ni video inayosikitisha sana na inadhalilisha professionalism na tasnia ya habari kwa ujumla. Kwanza kwa kitendo chenyewe cha alichokifanya msanii yule kuwatupia waandishi wa habari fedha, lakini vile vile na namna ambavyo waandishi waligombania fedha zile. Yote ni matukio ambayo kwa kweli yanadhalilisha taaluma kwa ujumla wake. Lakini vile vile baadaye niliona msanii yule aliomba radhi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Alifanya ungwana kuomba radhi, japo maneno yaliyoandikwa katika maandishi yake yale ya kuomba radhi pengine yalihitaji kuelezea zaidi lilokuwa kusudi lake, maana ukiangalia katika ile video clip ni kama ni kitu ambacho kilikuwa tayari kimepangwa kufanyika. Kwa nadhani kama kweli anaomba radhi kwa dhati, alipaswa kuandaa tukio kubwa kama lile lile, aombe radhi kwa ukubwa ule ule udhalilishaji aliofanya.
Sasa tukio limeshatokea na nilibahatika kuliona. Kuna waandishi ambao walionekana Kuchukizwa na kitendo kile ambacho alikifanya pale Irene Uwoya, lakini kuna wengi zaidi ambao walionekana kushambulia zile fedha ambazo zilirushwa. Sasa ama alirusha kwa nia mbaya au alirusha kwa nia njema, bado jamii kwa sehemu kubwa sana ukiangalia mapokeo yake yamekuwa hasi, na hata katika mitandao ya kijamii ukipita unaweza kuona ni namna gani tasnia nzima ya habari ambavyo inashambuliwa, kwa maana ya kwamba tunaonekana kwamba ni watu ambao tuna njaa sana. Kwa maana hiyo tunafanya kazi kwa kutoa habari kwa kutegemea zaidi mishiko kama hiyo. Sasa ukiangalia nini kimetokea katika tukio hili la Irene Uwoya. Irene Uwoya nimesikia tu kwamba ameomba radhi kwa wanahabari, lakini ni kwa kiwango gani radhi aliyoiomba inaweza kucompensate, kufidia ile damage ambayo tayari imeshaenda kwenye jamii. Ni kwa kiwango gani ana uwezo wa kuwabadilisha mitazamo wale ambao tayari wameshapokea tukio zima alilolifanya yeye. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo anaweza kubadilisha mtazamo huo katika eneo hilo. Lakini pili, atambue tu kwamba Uwoya kitendo alichokifanya cha kurusha zile fedha, akubali kwamba alikuwa anarusha zile fedha si kwa wale waandishi waliokuwepo pale. Alikuwa anarusha fedha kwa Jukwaa la Wahariri Tanzania. Alikuwa anarusha fedha kwa Baraza la Habari Tanzania. Alikuwa anarusha fedha kwa vyombo vya habari vyote na wahariri wote. Manake wale walikuwa ni wawakilishi tu wa vyombo vya habari nchi nzima. Kwa hiyo hiyo ndio picha halisi ambayo alipaswa kuielewa kwanza Uwoya wakati anafanya kile kitendo au kabla ya kufanya kile kitendo. Na kwa bahati nzuri zaidi ukiangalia, ukirejea nyuma katika lile tukio, inaonekana si kwa bahati mbaya kwa sababu kuna kamera ambazo zilikuwa zina rekodi ambazo tayari zilikuwa zimeandaliwa kwa ajili ya kurekodi tukio zima la kurusha zile fedha. Lakini pili, inaonekana si jambo la bahati mbaya kwa sababu hata kabla ya kuanza kurusha zile fedha tayari kuna kauli ambazo zilianza kutolewa na Steve Nyerere pale kwamba kumbe kulikuwa kuna mpango ambao ulikuwa umeandaliwa wa kuweza kufanya lile tukio. Ama ilikuwa ni tukio la kutaka kuwatengenezea kiki iwe sehemu ya mjadala mkubwa zaidi, lakini walipaswa kuangalia ni kwa kiwango gani matokeo yake yangekuwa kama ilivyo kwa sasa, kwa sababu nasikia kwa sasa hivi na ukiangalia katika vyombo vya habari vya kimataifa vimeshaanza kuripoti tukio hilo. Kwa picha nzima ya taswira nzima ya vyombo vya habari kwa Tanzania imeanza kuonekana na tayari imeshaanza kuonekana huko nje. Kitendo alichokifanya Uwoya si kitendo cha busara. Ni kitendo ambacho kinapaswa kukemewa kwa sababu ukitaka kulinganisha nia yake, dhamira yake ya kurusha zile fedha na athari ambazo zimejitokeza kwa sasa hivi, kwa kweli ni kitu ambacho kinapaswa kupingwa sana. Sasa kwa kipindi hiki mamlaka zinazohusika, taasisi ziweze kutoa tamko la kukemea vikali tukio kama hili ambalo limejitokeza, na ili isiweze kujitokeza kwa mara nyingine tena.
Tuachane na hilo, kitu kingine ambacho kilivuma na kinaonekana kuwa kizuri, of course hiki ni kizuri, ni kutajwa kuwa Bongo Movie wakishirikiana na huo mtandao wa kuonyesha filamu za Kiswahili Swahili Fix wanatarajia kumleta nchini msanii maarufu wa nchini Marekani Will Smith.
Swahili Afrix inategemea kuzinduliwa Mlimani City tarehe 30.
Tarehe 30 tutakuwa pale na red carpet ambayo haijawahi kutokea mlimani yote, haijawahi kutokea yani. Ni kama ile Mamtoni huko. Lakini vile vile tunategemea kuwaleta watu nguli ambao sasa hivi mimi naongea nao sana. Juzi you can call me Will Smith, yeah? Yeah. Tunategemea kuwaleta wasanii nguli ambao tayari tumeshafanya nao mazungumzo, wanakuja. Will Smith and Will Smith anakuja, Genevieve anakuja pamoja na Sauti Sol. Ndio hiyo hiyo, mtaelewa tu.
MCL Extra.
Subscribe MCL Digital.